Kama Bubembe itaharibika, adui wa Bubembe hatakuwa Munyarwanda, adui wa Bubembe atakuwa ungini Mubembe. Tutumike kwa pamoja, hakuna vitu vitashuka mbinguni bila kupitia mikono ya watu. Makanisa yote yenye iko mjijini la Baraka ama Fizi, tushikamane sisi wote.
Mtazamaji, ukiona unachokifanya kinatiwa doa, basi ujue kina maendeleo. Chochote unachokifanya katika maisha kikiwa kina watu wanaokiongelea zaidi sana na watu endelea kufanya masemi yasiyokuwa sahihi, basi ujue kina maendeleo, kwa sababu kisichokuwa na maendeleo basi watu hawezi wakapata kukiongelea na kutia doa. Ujambo popote ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Kwa mara nyingine tena na habari za siku nyingi tumekutana siku ya leo. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, ukiwa na meno mafupi ni TDM, na hii ni Tukutane TV. Tupo mashariki mwa nchi ya DRC, ni mkoani Kivu ya Kusini. Na siku ya leo mtazamaji, tumekwenda kufanya mazungumzo na mkuu kiongozi wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe ambaye ni Neno wa Pili. Tumefanikiwa leo na tumeamua kwenda kumtembelea, kwenda kufanya mazungumzo kwa baadhi ya fununu na baadhi ya masemi ya raia katika mji wa Baraka kulingana na kazi anazoendelea kuzifanya katika mji wa Baraka, kusafisha na kwenda na jaza baadhi ya shimo katika barabara zilizo nyingi katika mji wa Baraka. Kazi hizi zote zimepelekea baadhi ya raia kusema kwamba labda kiongozi huyu wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe ambaye ni Neno wa Pili alikwenda kulipwa pesa na government ya Kivu ya Kusini, au amekwenda kupewa pesa na baadhi ya wabunge wa taifa au tuseme wabunge wa jimbo. Kulingana masemi hayo, tumeamua leo kutembelea kufanya hayo kwa faida ya raia. Je, ambayo yanasemwa katika mji wa Baraka ni ya kweli kwamba kiongozi huyo amepewa pesa? Hivyo Tukutane TV imeamua kutembelea kiongozi huyo kwenda kufanya naye mazungumzo, kupenda kujua zaidi sana. Je, hayo masemi ya raia ni kweli au anafanya katika faida yake au matumaini yake au ni kulingana na moyo wake yeye mwenyewe kama vile kiongozi wa kanisa? Kwa sababu unapokuwa kiongozi na unapoitwa kiongozi wa kanisa, basi unapaswa kuwa na maendeleo ndani yako na unapaswa kuwa na umoja wa kukusanya watu. Sasa leo Tukutane TV tumependa kujua anachokifanya kiongozi wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe ni kwa ajili ya kupenda kusafisha mji kama kiongozi au analipwa pesa kama wanavyosema raia. Tuliona tusishie hivyo mtazamaji, twende sisi wenyewe na miguu yetu tumtembelee kiongozi wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe apate kutuambia kiundani, labda analipwa pesa na uongozi wa mji au labda amelipwa pesa na baadhi ya wabunge wa taifa au wa jimbo, na utakwenda kusikiliza majibu yake mwenyewe pale ambapo utakwenda kumuuliza zaidi sana anafaidikia nini katika kazi hizo. Yeye kama vile kiongozi, endapo atakwenda kuzifanya kwa bure, atafaidika nini? Kwa sababu raia wanakwenda kushuhudia anakwenda kumwaga mawe katika mji wa Baraka, anakwenda kumwaga mawe akifanya kazi zote zile na waumini wa kanisa lake. Sasa ni jambo ambalo raia wanakwenda kujiuliza zaidi sana, mtu anaweza kujitoa vipi mwenyewe kutumika kazi na waumini kwa kumwaga mawe na kutumikisha waumini wote na kuwalisha waumini katika kazi hizo, japokuwa hajalipwa. Kwa hiyo hayo masemi ndo ametusukuma leo twende kuonana na kiongozi huyo. Asante sana, karibu mtazamaji tena kwa mara nyingine tena nipate kukaribisha uende kufata mazungumzo haya ambayo tutakwenda kufanya na kiongozi huyo.
Najulikana kwa jina la Waise Elelwa Neno wa Pili, representant legal wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Kiongozi, siku ya leo tulipenda kuja kufanya mazungumzo na wewe baadhi ya masemi ya raia walioko mjini Baraka kutokana na kazi ambazo unazitumika za ukarabataji wa barabara. Raia wangependa kujua kwa nini unajisukuma kufanya kazi hizo, japokuwa wewe sio baadhi ya viongozi ambao wanahusika na usafi katika mji wa Baraka.
Usafi ni wa kila mwanadamu. Mungu aliumba mutu awe katika mazingira ya usafi, na katika kuumbiwa kwa mwanadamu kuna mtu mzuri na mtu mubaya. Kuna mtu anapenda buchafu na kuna mtu mwenyewe hapendi buchafu. Ile mimi wakati niko naingia kila mara pale musantre yetu ya vili ya Baraka, ninapoona maji inajistenye inazala mabase ya mamai mu mabarabara barabara, batu wanaanza kosa hata fasi ya kupitia. Ili iko inanichoma, na wakati iko inanichoma iko inanipa moyo niende kupima nguvu zangu na kidogo yenye niko nayo kwa kupima kuondoa ili uchafu.
Na masemi ya raia, baadhi ya wengi wanataka kujua Unafaidika nini katika kufanya zile kazi zaidi sana, au utafaidika nini? Kwa sababu raia wengi wanasema kwamba hauwezi ukafanya zile kazi kwa bure, labda umelipwa na serikali. Je, kulingana masemi ya raia kwamba wewe unalipwa na serikali, ni habari za kweli au ni fununu za uongo?
Faida yangu mimi ni ile fasi yenye iko ya mubaya, ile bubaya itoke ionekane kuwa ya mzuri. Ndio faida yangu, sababu hakuna mwanadamu mwenye iko anatembea muzile sehemu anafurahia pale kuharibika. Ile ndio ya kwanza. Ya pili, baadhi ya raia au sisi wanadamu, watu waliishapoteza matumaini kwa wengine ya kujua huyu anaweza kuwa mzuri au huyu anaweza kuwa mubaya. Sasa wanakamata watu wote wanaona wanakuwa wabaya, na mtu akiisha kata tamaa ya kuona hakuna tena mzuri, mtu akifanya kitu banaanza sasa kumcheki ule mtu. Hiyo sio kwa bure, manake anapewa pesa na mtu fulani, wenda ule mtu njoo yeye anaficha kweli. Ule mtu kama ananipa mimi pesa, anaweza penda mimi nipate sifa, yeye akose hazo. Sababu mimi niko nasema wazi na niko wazi mbele ya mamedia. Wakati Asambwa Hussein iko anasema neno fulani, ule mwenyewe anachukia, anaendaka kumujibia naye, kama ni kumtukana anatukana. Sasa mimi niko nasema hivi, hakuna mubembe hata moja, hakuna mubembe hata moja kuanzia Kinshasa, Bulaya, mwenye aliisha nipa franga wende utengeneze hapa kwanza kushukia kuparuasi ya Bakatolika kwa mfano, na kamata ile mfano pale kuna vitu tano ya muhimu, kama watu hawaone, napenda niwaoneshe sababu ilituma mimi niende pale. Mtoto wangu aligonjwa, alitafia pale sababu tena alianguka kumoto. Cha kwanza chenye kuwa mwile barabara ni stade Maendeleo. Cha pili chenye kuwa mwile stade yenye mwile barabara ni Eglise Katoliki iko pale, ni kanisa yetu ya Kabambi. Cha tatu chenye kuwa pale ni Institut Mama Yemo. Ya ine Institut Mwenge. Ya tano iko hospital yenye iko pale. Ili vitu tano siwezi kupenda mtoto wangu alitafia pale bali anguka na moto, nioneone ni pazuri niachilie. Heri nisaidiane. Hakuna mtu alishawahi kunipa senti hata moja. Na kama kuna mtu ambaye anaona mimi namuficha alinipa pesa, na yeye aende kumedia ama aende wapi aseme wazi kumitandao, mimi nilimupa pesa kadhaa atengeneze.
Naam, asante sana. Katika kazi hizo zote ambazo umeziendesha katika mji wa Baraka, je, ushawahi siku moja kupata ujumbe kutoka ngazi ya juu kama vile gouverneur au meya wa mji wa Baraka kuja kupongeza au kupongeza kazi ambazo unazifanya au kupata wajumbe fulani?
Mara ya tatu mimi kutumika mu Baraka, Maire de la ville Jacques Mbochwa Hussein alifika pale akaangalia kazi ambayo nilitumika, na ilikuwa ile kazi ya pale kuparuasi. Akasema nashukuru sana, sikuwa nadhania kumbe wewe hii Baraka ukipewa pesa utafanya juma mbili na unaeneza Baraka yote inaenea. Alikuja kunipongeza, akaniachia sashe mbili ya mabenye nigabizi watu ambao nilibeba. Kweli usemwa, sashe mbili za mabenye. Akaniambia, akanipromettre ya kama kumbe tutaangalia gisi tutafanya pour kile chargeur, wakati tutajifunga tunapata pesa, ili chargeur iwe inapakiza ile laterite kuja kutumika hili. Ni ule tu ndio angali anafika, hakuna hata mtu mwingine mwenye alishawahi kufika.
Kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia Ubembe, tunaendelea kushukuru kwa mazungumzo yako. Kuna fununu na masemi katika mji wa Baraka kwamba labda kufanya kwako kazi katika mji wa Baraka ni kuandaa siasa fulani ya baadhi ya waumini wako. Raia wanasema kwamba labda kuna kitu ambacho kinafanyika pale ambacho ni cha kuandaa siasa katika uchaguzi ujao mwaka 2028.
Hata kuna baadhi ya raia ambao wanasema walikuwa wanapenda mimi nigombee niwe meya wa jiji. Mimi hata banipe buraisi ya nchi siwezi kuongoza.
Ndio.
Niko mtu wa kanisa, siwezi nikaingia katika mambo ya siasa na siwezi fanya kazi sababu ya siasa. Siasa ina miaka 5 tu. Hapa benye tuku tunachagua bana muda wa miaka 5, Lakini mimi sina muda wa miaka 5, muda wangu mpaka nikufe, iko tofauti. Maki sio ifanye ile sababu ya siasa, hapana. Wenye kuwa katika ile mawazo waondoe, siko katika vitu vya siasa. Na kama raia anaweza mwenyewe anaweza gombea, si biko wanagombea. Iko mara ngapi hapa kwetu Fizi batu biko wanagombea, tulishachagua mfuasi wetu. Hakuna. Muhii mchakato ambao ilipita tulisutenire watu wengine, hatukusutenire mfuasi wetu. Na kama kuna mfuasi wetu mwenyewe anaona na yeye atagombea, ni vyake. Hivi venyewe anafanya ni vya kanisa na yeye atafanya vyake. Hivi ni vya watu wote.
Naam, asante sana. Labda neno la mwisho kwa viongozi wote, zaidi sana kwa wachaguliwa tarafa la Fizi na raia pia kwa jumla, kutokana na maendeleo ya mji wa Baraka kwa raia wa Fizi.
Neno la mwisho ni kusema hivi, kama Bubembe itaharibika, adui wa Bubembe hatakuwa Munyarwanda, adui wa Bubembe atakuwa ungini Mubembe. Sababu hapa hivi bale wenyewe wanaanza ona mimi nimepewa pesa, ni Banyarwanda ndio wanasema ile, ni Banyamurenge ndio wanasema ile, ni bandugu yangu wengine Babembe. Sababu batu balisha poteza tumaini, hakuna mtu mzuri, labda kwa pesa tu ndio inaweza tuma yeye atumike, na mimi niko wazi. Kwa hiyo makanisa yote yenye iko jijini la Baraka ama Fizi, tushikamane sisi wote, tutumike kwa pamoja. Hakuna vitu vitashuka mbinguni bila kupitia mikono ya watu, habiko. Hata bale benye kama tutategemea benye kuwa mabulaya, bitakuja kama na yeye kule Bulaya anatumika. Na tukiachilia wenda wao ndio watatusaidia, wenda government ndio itatumika, na sisi tuachilie. Government ni nini? Si government ni batu. Ni batu kama sisi. Manake ni mchango wa mawazo na nguvu na pesa, na tunatumika na kila mtu anakuja ona matofauti. Mimi nawaambia tangu niingie ningali na miaka 2-3, waje kunivisite, waje kunipoze maswali nini ambayo nilishatumika tangu mimi niingie, na benye nitabaonesha, kila mtu atashindwa kusimamisha hata kichwa. Kumbe tuwe pamoja, raia yote ije, tuungane, tutumike kwetu, huku ni kwetu.
Kiongozi, tunakushukuru kwa mazungumzo ya siku ya leo.
Mimi.